Baada ya mhubiri wa karibu wa Jeniffer Wambua kuhojiwa na makachero, imebainika mhubiri huyo wa kike alikuwa na mazungumzo ya kina na Jeniffer asubuhi ya kutoweka kwake, huku ikidaiwa alimsihi Jeniffer kufika katika msitu wa Ngong kuomba kuhusu changamoto alizokuwa nazo za maisha. Jeniffer alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano katika Wizara ya Ardhi na aliaminika kuwa kitovu cha uchunguzi wa kesi iliyohusu ufujaji wa shilingi milioni 122. Jeniffer alikuwa akitarajiwa kutoa ushuhuda wa mwisho mahakamani kuhusu kesi hiyo siku 3 kabla ya kutoweka na kuuawa.
It was going to be an intense cross-examination because of the evidence that he had given at length.
Polisi wanaamini baada ya maongezi baina ya Jeniffer na mhubiri huyo, Jeniffer aliamua kuondoka ofisini mwake na kuelekea walikokuwa wameliwacha gari lao na mumewe. Aliacha simu yake na mkoba wake garini, kisha inaaminika aliabiri matatu hadi Ngong na kuchukua bodaboda iliyomweka karibu na Kararapon alipotembea hadi maeneo ya msitu huu kutia dua. Msitu unaosemekana wengi hufika hapa kufanya maombi, ila wenyeji wanaojua pia kama eneo la kutupwa miili ya waliouawa. Inadaiwa maombi yalichukua muda wa saa 5 na dakika chache baada ya saa 9 za mchana, washukiwa wawili wanaozuiliwa na polisi, Benjamin Saitoti na David Sempwan, wanasema walimuona Jeniffer na mtu fulani wakati huo alikuwa hai na mtu huyo alikuwa akimpa maji yanayosemekana huenda yalikuwa na kemikali ya kumpoteza fahamu. Mshukiwa huyo ni Peter Mwangi Njenga maarufu Ole Sankale, ambaye ni mfanyabiashara wa eneo hilo. Upelelezi umefichua mtu huyo kuhusika na visa vingine zaidi ya 5 vya uhalifu katika eneo hilo na tayari amefunguliwa mashtaka. Moja wa kesi hizo ni ya wizi wa mabavu ambayo mshukiwa alihukumiwa kifungo cha maisha hivi majuzi na mahakama ya Kibera, ila haijabainika ni vipi alipata uhuru wake baada ya hukumu hiyo. Aidha, inasemekana uchunguzi huo uliohusu DNA unaonyesha Peter ni mshukiwa mkuu. Uchunguzi wa maiti uliashiria Jeniffer alidhulumiwa kimapenzi kabla ya kunyongwa. Polisi wanasema vyote hivyo vimebaini muhusika ni Njenga. Hata hivyo, hakuna aliyemuona mshukiwa akitekeleza ukatili huo, japo kuna watu wanaosema walimuona mshukiwa na Jeniffer dakika za mwisho akiwa hai. Kwa sasa washukiwa watatu wanazuiliwa na huenda wawili miongoni mwao watakuwa mashahidi wa serikali.
God of mercy, the ultimate and fair judge, never allow them peace.
Jeniffer alizikwa nyumbani kwake huko Kathekai, kaunti ya Machakos tarehe 24 Machi. Washukiwa wanatarajiwa mahakamani Jumatatu kujibu mashtaka watakayosomewa. Franklin Wallah, K24 Wikendi.